Kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mjini kimeanza mjini Unguja, huku ajenda mbalimbali zikitarajiwa kujadiliwa ikiwemo ajenda inayohusu uchaguzi mkuu wa 2020. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mjini Talib Ali Talib, mara baada ya kukaribishwa na mwenyeji wake ambaye ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mjini Juma Fakih Chum, ameanza na suala la mahudhurio, akionya wajumbe wa kikao hicho kuzingatia kwa maslahi ya chama na kikao husika.
Kwa hiyo na sisi tujitambue kwamba tumeheshimiwa, na sisi tukawaheshimu viongozi wetu, tukaheshimu wanachama wetu, tukaheshimu wananchi wetu. Tunafahamu ndani ya Chama cha Mapinduzi kinaundwa na vikao. Kwa hiyo na sisi viongozi tuheshimu sana vikao. Vikao vyetu vya Chama cha Mapinduzi ndio vikao ambavyo vinaiunda chama chetu kuwa imara. Tulikaa vikao vingi sana kwa kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Faida yake tumeiona. Kwa sasa ushindi tumeshaupata. Tunajiandaa kwa uchaguzi 2025. Tutaanzia wapi? Tuanzie kukaa vikao vyetu vya Chama cha Mapinduzi. Tuviheshimu vikao vyetu vya Chama cha Mapinduzi. Hii ndio siri kubwa sana ushindi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu viongozi, tunapoitwa kwenye vikao tujitahidi kuhimizana na kuhudhuria kwa wingi sana. Ukiangalia kikao cha leo, kora umetimia, lakini bado hairidhishi kwa kuweza kutimiza kora tu kwa wajumbe hawakutimia kamili. Na ukiangalia hakuna sababu ya kwamba leo kiongozi asije kwenye kikao, ambayo hii inambana kabisa. Kwa hiyo makatibu wetu wa wilaya tujitahidi sana. Chama cha Mapinduzi sasa hivi ni chama tofauti na kule tulikotoka. Inawezekana mkamaliza kikao cha halmashauri kuu ya wilaya, lakini akatokea kiongozi mkubwa wa kamati halmashauri kuu ya taifa, au akatokea mjumbe wa kamati kuu, au ikatokea rais mwenyewe kuja kuangalia kikao kinaendaje.
Tumezungumza pia na baadhi ya wajumbe wa kikao hicho kuona wanakizungumziaje.
Sisi tuna kanuni zetu na katiba zetu. Kwa hiyo hapa kuna mkutano wa halmashauri kuu ya wilaya ambayo kwa mujibu wa kanuni zinakutana mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo nadhani tulikutana Februari na leo hii tuko mwezi wa Disemba, tunakamilisha takwa la kikanuni na katiba ya chama chetu. Mimi nimebahatika kuwa mjumbe wa halmashauri ya Dimani katika kipindi viwili vilivyopita, na sasa nafurahia kwa kuwa nimeingia wilaya ya Mjini. Kwa hiyo ni mjumbe na niko hapa kusikiliza ajenda ambazo ziko mbele yetu. Bila shaka hichi ni chama kikubwa, hakiendi tu kiholela holela. Kuna ajenda ambazo ziko mbele yetu, na kwa bahati mwandishi umefika mapema tu, ajenda ziko mkononi bado hatujazipitia, lakini miongoni mwa kujenga chama chetu, na unapomalizika uchaguzi mmoja ni sawa sawa na kuanza safari ya uchaguzi wa nyinginezo.
Ambao kama wana wilaya lazima tuzitathmini, tuzichambue na tuone tunajenga mustakabali mzima wa wilaya yetu ya Mjini. Kwa sababu kuna ajenda ya uchaguzi 2020, tathmini pamoja ya uchaguzi, lakini kuna taarifa ya kazi ya mwaka mzima. Katika chama kuna ngazi kwa ngazi, kuna kuhojiana, kuna kusimamiana. Kwa kikao hichi ndio chenye maamuzi sahihi ya wilaya ya Mjini. Nadhani tumeona uchaguzi wa 2020, tunajikosoa, tunajitathmini, lakini tunajipongeza. Lakini pia tunavuta hatua nyingine za 2025. Wapi tulipokosea, wapi tuongeze bidii, wapi tuongeze nguvu. Lakini hata hivyo manake tunajitathmini ndani ya wilaya Mjini kwa mwaka mzima, kazi zetu ziliendaje, upungufu wetu, makubwa yetu tuliyofanya, matarajio yetu na nini tukifanya katika mwaka mwingine wa kazi za Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Mjini. Lakini nyingine ni kuona namna gani tunajenga mustakabali wa jumuiya zetu zote tatu ambao ndani ya Chama cha Mapinduzi, vijana, wanawake pamoja na wazazi. Hii ndio hicho Chama cha Mapinduzi, kazi kwa mgawanyo na utawala wa uongozi bora. Manake sio mtu ambaye unashika uongozi unaamua peke yako. Chama chetu kinaamua kwa vikao. Kwa hiyo yatakayoamua humo basi tujitayarishe na wa nje. Nasema waliofanya makosa basi adhabu yao imo ndani ya kikao cha halmashauri ya wilaya.
Lakini walopatia pongezi zao zimo ndani ya halmashauri ya wilaya. Hivyo tujitayarishe wale wote ambao maamuzi yao yanatokana na halmashauri ya wilaya, lakini niwape hongera wale ambao wanaiongoza halmashauri ya wilaya, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya mjini pamoja ikiongozwa na mwenyekiti wake Mzee Juma Faki na katibu wake.
Madhumuni ya hichi chombo, hichi ndio chombo mama na ndio baba. Nadhani mkipita katika sheria zetu kuna halmashauri ya tawi ndio inafanya maamuzi ya sheria husika. Kuna halmashauri ya wadi, kuna halmashauri ya jimbo, alafu kuna halmashauri ya wilaya, mkoa pamoja na ile taifa. Sasa hii ndiyo halmashauri ya wilaya ambayo inafanya maadhimisho na inathibitisha matumizi, inafanya marekebisho ya kila mauzi au kila kinachotaka kutumiwa ndani ya wilaya yetu kupitia ndani ya majimbo yetu. Ukishindwa kuleta malalamiko yako hapa, basi usije kulaumu sehemu nyingine. Hichi ndio chombo cha mwisho cha wilaya. Hata wagombea tunavyogombea, basi chombo hichi pia tunapita. Na kama wewe ni mjumbe, unatoka nje, unajadiliwa, afu baadaye unarudi. Kwa hiyo unapokiona kikao kama hichi, basi sisi wajumbe tunasema kikao hichi cha matumaini, cha kuleta fatwa, kuondoa pia migogoro na kuleta na kuweka mwelekeo kwamba wilaya ya mjini mnatakiwa mwende hivi. Na kama kuna marekebisho ndani ya halmashauri za majimbo, wadi na matawi, basi hapa ndipo sehemu ya mwisho, kwa sababu kikao hichi katibu wa jimbo, mwenyekiti wa jimbo, mwenezi wa jimbo na mjumbe mmoja mmoja, katibu wa wadi, mwenyekiti wa wadi, madiwani, wabunge na wawakilishi, ndio sehemu yetu. Na ndio maana hichi sasa kikao hichi kimeenda kutufanya sote ni sawa. Mbunge umo kama kakukera umo ndo namwambia, mwakilishi umo kama kakukera ndo namwambia. Na mmeona hata rais wa Zanzibar ni mjumbe wa halmashauri, hakuja tu kisheria. Lakini tuna mama yetu Mheshimiwa mwakilishi, naibu spika wa baraza la wawakilishi ni mjumbe. Kwa hiyo humo ni sehemu ambayo chama chetu kimetupa hifadhi na sheria kwamba tunaenda kukaa kutengeza msingi na makubaliano.
Kutoka hapa tunapoanza na kuelekea tena kutafuta ushindi wa 2025. Hayo ndo malengo makubwa ambayo kwa tumeona mambo mengi. Kuna swala zima la uchaguzi, kuna masuala mazima ya kuangalia hali ya utekelezaji wa ilani kwa viongozi ambao waliopita, na sisi ambao tunakwenda kuchukua dhima ya kuanza nafasi kuanzia wakati huu mpaka 2025. Hayo ndo mambo makubwa yaliyokuwemo katika taarifa yetu, na tutategemea tu, kwa sababu wengine sisi ni wageni, kwa maana tutakuwa wasikilizaji wazuri, kwa maana ya kusikiliza kile kilichokuwemo na kupata michango ya baadhi ya watu. Lakini nahisi kwa sababu tulitoka katika nafasi za uongozi, na sisi tutapata fursa ya kuchangia yale mambo muhimu ambayo tunayaona kwa sababu tunayafahamu. Katika kuangalia nimeona baadhi ya mambo ambayo yanagusa katika eneo langu ambalo nilikuwa nafanyia kazi kipindi cha nyuma, kwa maana nilikuwa katibu wa tawi. Nimeona pale kuna kitu ambacho kilikuwa hakipo, kwa maana kama mimi wakati nimeingia kwa mara ya kwanza kuingia katika kikao hichi, maana nimeweza kutoa taarifa kwa maana hili jambo lilikuwa katika hatua hii na sasa hivi linakwenda katika hatua hii.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.